Mwaka 2007 ulizinduliwa uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo ulichezwa mechi ya kirafiki kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Mpaka dakika 90 za mchezo kumalizika, matokeo ikawa ni goli 1-0, ikiwa Tanzania tuliibuka kidedea na goli pekee ambalo lilifungwa na Abdi Kassim Babi. Je, unafahamu sasa hivi Abdi Kassim Babi yuko wapi? Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, karibu kabisa na Shell ya Big Boni. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Karibu tuzungumze michezo na niko na mfungaji wa bao pekee la ufunguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao sasa hivi tunajua pale shughuli iko vipi. Mtu akijua kwamba anakwenda kucheza dimba la Benjamin Mkapa, basi wenyewe wanakuambia pale bwana, huwa shughuli inakuwa ni pevu kwelikweli, na wageni wakitoka nje kuja kucheza pale kuchomoa huwa inakuwaga ni kwa mbinde sana. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo, lakini pia ni kiungo wa zamani wa Young Africans Sports Club, na sasa hivi tunafahamu shughuli ikoje katika ligi kuu ya NBC. Nataka nisikie pia mtazamo wake uko vipi. Habari yako bwana Abdi Kassim Babi?
Nzuri dadangu, mambo mzima?
Poa, uko vizuri?
Niko poa.
Unguja anasemaje?
Unguja fresh, nashukuru.
Umetoka lini Unguja?
Hamna, mimi niko Dar sasa hivi kama mwaka, kwa sababu kuna timu nafundisha ambayo ya Mashujaa FC daraja la kwanza ya Kigoma. Kwa hiyo sasa hivi tumemaliza ligi, kwa hiyo niko likizo. Kwa hiyo nafuatilia mambo madogo madogo hapa Dar kidogo ambayo ya kimaisha, kwa hiyo nikisubiri kwa msimu ujao.
Kama mwaka mmoja hivi ama miaka miwili iliyopita, Zanzibar kulikuwa na uchaguzi wa rais wa shirikisho la soka Zanzibar pale, na miongoni mwa waliokuwa wanagombea urais tulisikia bwana Abdi Kassim Babi naye anataka kugombea pale. Hili ishaje?
Hamna, mimi hapana, sijengea katika masuala ya kugombea. Nafikiri alikuwa ni Abdul Kadir Tash, pia alikuwa mchezaji ambaye wa Yanga ndio aligombania katika nafasi hiyo. Lakini mimi kutokana na majukumu nilikuwa nayo na pilika nilizokuwa nazo sijapaswa kugombania kwa sababu nimeona niwaachie watu ambao wanahusika zaidi wa kimpira ili wagombanie ili kuendesha soka la Zanzibar. Lakini nafikiri mtu aliyekuweka sio mbaya, mtu wa michezo, anajitahidi kupambana kwa ajili ya uwezo wake na wana mipango mipya katika ligi itakapomaliza. Nafikiri ligi itakuwa nzuri zaidi ambapo ilipokuwa nyuma.
Lakini soka sasa hivi la Zanzibar unalionaje?
Soka la siaba limeinuka kidogo, linaonekana kwa sababu kama hivyo unakuta mechi zake Azam wanaonesha kule za Zanzibar katika TV la ZBC kasikosei, wanazirusha rusha. Kwa hiyo bado nawatafuta wadhamini ambao wa kuboresha zaidi, kwa sababu wadhamini bado ni tatizo katika Zanzibar, lakini vipaji vipo, mpira umeinuka kidogo, kila mtu anahamasika, watu wanakuja uwanjani, wanaenda. Mechi chache nilikuwa naenda kuangalia kuona ile motivation ya watu watazamaji pamoja na wachezaji, lakini inaonekana inakuja, lakini inakuja taratibu sana. Kwa hiyo cha msingi nafikiri kwamba ni udhamini wa kimaslahi pamoja na vilabu kuwezeshwa za Pemba, za Unguja. Nafikiri itafikia kama ambavyo ilivyofikia wenzetu huko bara.
Kwa sasa hivi tunaona kuna wachezaji wengi kutoka Unguja wako hapa wanacheza katika vilabu tofauti tofauti hapa. Tunaona Azam, tunaona Yanga. Kwa namna ambavyo yes Namungo, kwa namna ambavyo ukiwaona wale wachezaji, wewe kwako nini, kwako ni fahari kiasi gani ikiwa wewe pia umetokea Unguja?
Kwanza najisikia faraja sana kwa sababu hata mimi ni katika kuwa katika wakati ninacheza na sasa hivi mwalimu wanasaidia sana kwamba kuangalia vipaji ambavyo viko Zanzibar, kwa sababu wana uwezo mkubwa, huwa wanakosa vitu vidogo vidogo tu, ufahamu, maelekezo zaidi, lakini wachezaji ambao wenye uwezo, na najisikia fahari sana kwamba wengi sasa hivi wamepata nafasi za kuja timu huku kama unavyosema Azam na Namungo. Kwa hiyo nafikiri msimu ujao wataongezeka zaidi kwa mujibu na ligi inavyoinuka kule Zanzibar, wataongezeka zaidi ili wapate kuonyesha uwezo wao. Nafikiri wengi ndio wanaibuka kama kina Fei yao na wengineo kina Abu Samadu, kina Banka, wachezaji ambao wazuri. Kwa hiyo wapo wengine kama wale Zanzibar ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo nafikiri ni fursa na wao kuonekana ama Azam TV inaonesha ili uwezo wao waoneshe ili wapate kuja nao katika kusonga mbele katika maisha yao.
Na Zanzibar wanaita Miami ndogo wenyewe wanasema. Hii kweli?
Yeah, of course wanaita Miami ndogo kwa sababu kutokana na ni sehemu ambayo ni kisiwa tu, ni sehemu ambayo watu wanapenda michezo, ni watu ambao wanapenda furaha.
Na sasa hivi nimeona kwamba michezo mingi tuko na basket zile pia kule watu wanakwenda na enjoy, watu wa football pia wanaangalia kwa sababu watu wanapenda ku waste time zao katika masuala ya michezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio maana ile sehemu sasa hivi imekuwa ni imeamka zaidi kimichezo.
Babi, hebu tupe experience ya lile goli siku ya ufunguzi tu wa uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu wewe ukatia nyavuni ukawalaza na viatu Uganda bwana, ilikuwaje?
Hamna, ilikuwa ni game tu ya kawaida. Ni game kubwa kwa sababu ni game ya kimataifa ya ranki, kwa hiyo ilikuwa friend game. Alafu next week nafikiri kwa tuna mechi na Msumbiji. Kwa hiyo ilikuwa preparation ya mechi ilikuwa lazima sisi tutoke katika ushindi ambao wa kutuhamasisha mechi ijayo. Kwa sababu mechi ijayo ilikuwa ndio muhimu zaidi, lakini sisi tukaitilia umuhimu ile kwa sababu ya kuamsha Watanzania na vile vile na usiku ambayo ndio uwanja ndio unafunguliwa bado mpya, na ndio uwanja wetu mkubwa, ndio uwanja wetu tunaoringia, uwanja wenye sifa, uwanja wenye historia zaidi, unaongezeka historia kutokana na vilabu vinakuja. Kama hivyo tunaona Kamerun anakuja hapa na Msumbiji wanacheza. Timu nyingi zinakuja kutokana na uwanja wetu una sifa kubwa sana na ni mkubwa, Watanzania wanapenda mpira. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajifariji sisi wenyewe kwa sote kwa jumla. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni mechi ambayo kubwa sana, tukapambana na tulikuwa na mwalimu wetu mzuri Maximo, tulikuwa na Albushiri. Kwa hiyo ni makocha alikuwa watu wa mpira, kwa hiyo ilikuwa hamasisho wetu ulikuwa mkubwa. Watanzania walikuwa wamehamasika zaidi, kila mtu ana t-shirt, kila mtu kaamka. Yaani wewe mwenyewe mchezaji mpira unafarijika kwa sababu ukiona washabiki wengi wamekuja uwanjani, asilimia wote yani wana t-shirt, wana vibendera, rais mwenyewe Kikwete yupo kipindi kile. Kwa hiyo kina Ridhiwani wapo, wakubwa wakubwa, Simba Yanga wapo. Ilikuwa hakuna ubaguzi kwenye timu ya taifa. Watu wote wa Simba, wa Yanga, wa polisi, wa Namungo, yani watu ambao wa mpira wote wako pale kuangalia kitu kimoja, taifa. Ndio maana sisi ikawa mechi kwetu sisi ikawa na sisi wachezaji tukaambizana kwamba bwana, hii mechi muhimu sana kutokana hapa nyumbani. Sio rahisi kwamba mtu wa nje ya nchi hii aje kufunga goli au atoke na ushindi kidogo, uwanja wetu tutautia nuksi, tunasema tutauweka nuksi. Kwa hiyo tusikubali hilo jambo. Na ndio maana mechi kama mkuta tulipambana sana sana. Yaani kusema la kweli, sio wao wale viatu, tumelala viatu sisi.
Kwa wenyewe ndio mlala na viatu.
Yaani sisi tumelala viatu kutokana na tulivyojituma. Yaani tumejituma mpaka tukachoka sana. Wale hawajatusumbua, sasa sisi tumewasumbua, tumefanya kazi mara mbili zaidi ya ambavyo watu wanafikiria. Ndio maana ile mechi ikawa nzuri sana, goli moja, lakini wakautafuta mpira wakasumbuka. Yaani wao wamelala kwenye machela, lakini sisi ndio tumelala na viatu. Kwa hiyo yani wao walikuwa zaidi.
Kama ambavyo umeweza kumsikia Abdi Kassim Babi akiweza kuzungumzia hapo experience kwa namna ambavyo mechi ilikuwa kwamba walikuwa wanacheza, lakini huku akilini mwao ama vichwani mwao wanasema kwamba huu uwanja leo tukifungwa hapa kama tumeutia nuksi hivi mambo yataendelea hivi, lakini pia Mwenyezi Mungu akajalia wakaondoka na ushindi wa goli 1-0. Nini ambacho Abdi unakikumbuka mpaka sasa hivi, kipindi ambacho ulikuwa unacheza unasema bana, kile kitu mimi kunitoka ni kigumu sana mpaka sasa?
Unajua vitu viko vingi tofauti tofauti. Yaani hilo ni jambo ambalo kubwa sana la mimi kufunga uwanja, ni kama bahati yangu ambayo Mungu aliniandikia. Ni historia ambayo kweli na mwenyewe najivunia, najisikia faraja. Familia yangu pia nafarijika kwa sababu ni kitu ambacho historia inabakia kwa historia. Lakini jingine pia na kitu ambacho sikisahau vile vile mechi na Algeria ilikuwa jambo kama hili. Wao kule away timu ya taifa, nakumbuka nikafunga goli 1-0, na wao ikawa sababu ya kuparaganyika, kufukuzwa walimu, kufukuzwa viongozi, kubadilisha timu kwa sababu hawajawahi kufungwa kwao pale Algeria. Lakini la pili ilikuwa 2010, kama sikosea, 2010.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Lakini zaidi nakumbuka 2011 nilikuwa Azam, mimi nimechezea Azam. Kwa hiyo na mimi mchezaji wa mwanzo pia kufunga goli mechi za kimataifa nikiwa Azam. Tumecheza na jamaa mmoja kutoka Sudani hapo uwanja wa Taifa. Kwa hiyo pia ni historia nyingine ambayo kwa Azam nimeiweka kwa mechi za kimataifa, ndo mara ya mwanzo ameshiriki na ndo mara ya mwanzo nikafunga goli 100 1-0. Kwa hiyo nina bahati hiyo. Nina bahati ya 1-1-1. Na pia Malaysia imetokezea hivyo hivyo. Nilienda timu ya uwanja ilifungua, nikafunga goli mimi moja. Kwa hiyo zile sehemu kama zinaniangukia angukia.
Yaani inaonyesha hapa ni kwamba ni mchezaji ambaye ulikuwa una mwendelezo, kiungo ambaye ulikuwa na mwendelezo. Tuzungumzie hawa viungo wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri. Wachezaji wetu wengi sana wazawa wanakosa mwendelezo. Shida kubwa iko wapi haswa tukiangalia katika safu ya hawa viungo?
Mimi nafikiri shida kubwa ipo katika naweza kusema kuto make serious kwamba hii ni kazi yangu. Kwa sababu kama iwe sivyo, kama mchezaji mzuri nitakuwa lazima keep performance. Ajitunze, kuna mambo hatakiwi ashirikiane nao. Siwezi jua, lakini mimi ninavyojua mchezaji mpira hatakiwi awe mtu wanawake, hatakiwi awe mlevi, hatakiwi apumzike, hatakiwi afanye mazoezi kwa wakati. Inawezekana ikawa wanakosa katika hivyo, wanakosa mtu ndio kinachomfanya kwamba viwango vyao vikawa haviko katika msimamo, kwa sababu mtu atang'ara miaka miwili, watatu anapotea, atang'ara mwaka mmoja, atakuja juu kidogo, anaanguka. Sasa nafikiri ni mchezaji mwenyewe kujitambua. Hiyo ndio hapo nakuja mwenyewe kujitambua. Sababu mimi nilikuwa najitambua, na ndio maana nimecheza mpira timu ya taifa muda mrefu sana. Lakini watu hawajui, wanaonifahamu si chini miaka 15 6 mimi timu ya Taifa Stars nimecheza. Nakuja toka timu ya taifa inakaa Salvation Army hapa nyuma. Wapi pale? Salvation Army hapa.
Yes, maeneo ya huko.
Yeah. Salvation Army, nafikiri ningesema hivyo watu hapo wanaojua ambao niliwakuta kina
Kurasini hii jamani tunazungumzia hapa.
yeah. Walikuwa nakumbuka wale kina Dibili Jonas, Salvatore Edward, Alisuf Tigana marehemu. Wao ndio walikuwa masini ya kipindi kile timu kubwa Yanga, mimi natokea Zanzibar. Lakini nilikuwa nafikia timu ya taifa, nilikuwa nacheza baadhi ya game lakini bado nilikuwa sina jina. Lakini sababu nilikuwa bado mdogo afu natoka timu ambayo Mlandege. Kwa hiyo nimeanza muda mrefu timu ya taifa. Nimeanza muda mrefu. Nilipoanza kuja Mtibwa ndo kidogo nikaanza kuonekana kwamba kuna mtu fulani ambaye mwenye uwezo zaidi. Kuingia Yanga ndo ikawa rahisi zaidi. Kwa hiyo nimeanza mbali.
Nataka nijue labda kwa kipindi hicho ni wachezaji gani ambao ulikuwa ukicheza nao, ulikuwa unajivunia sana kucheza nao.
Ya, mimi nilikuwa na enjoy sana na wachezaji ambao nilikuwa na enjoy sana kucheza nao. Kuna wachezaji ambao wengi tu, Salvatore Edward, Eddie Bill Jonas, Jamila, Said Maulid SMG, kuna Said Muharami, na nilikuwa pia kuna huyu kocha wa Polisi Tanzania anaitwa Malali 50, ni mtu ambaye nilikuwa tunaelewana sana sana kwa sababu alikuwa defender wangu, mimi nilikuwa midfielder wake. Kwa hiyo nimecheza naye huyu, tulikuwa Mlandege katika level ya juu, timu ya taifa tumecheza pamoja, na ndio maana mpaka unakuta nafikia niko mazoezini hapa, akapenda ni uwepo ambao ni msapoti katika wachezaji wajifunze kitu na maelekezo, kwa sababu mimi level yangu kidogo imeenda imesogea kidogo tofauti na hao ambao bado wengi wa vijana wanaanza. Kwa hiyo nashukuru kwamba wanamsikiliza mwalimu, wanasikiliza na mimi upeo wangu kwa sababu wananifahamu. Kwa hiyo nafikiri nao wanajifunza kitu, na ndio maana unakuta niko hapa na join nao. Lakini wachezaji wengi tumecheza nao, wengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi, kina Alhaji Diouf tumecheza nao nikiwa Malaysia. Kwa hiyo wachezaji wengi wenye majina ndani na nje nimecheza nao.
Timu yako ya zamani ya Young Africans Sports Club kwa msimu minne iliyopita ilikosa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini tukiangalia msimu huu wa ligi kuu ya NBC tunaona sasa hivi wako vinara mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ukiangalia Yanga hii ya sasa na Yanga ambayo ulicheza wewe ina utofauti gani?
Naweza nikasema unaposema kwamba miaka 4 hajachukua ubingwa, walikuwa hawajataka labda.
Kivipi?
Lakini sasa hivi wametaka, ndio wanataka kuchukua ubingwa. Kwa sababu kujipanga. Kwa sababu hizi timu unatakiwa ujipange kitimu pamoja na ndani na nje. Inamaanisha kwamba uongozi pamoja na wachezaji. Utakuwa ujipange, uongozi mujue kila mechi ina umuhimu kiasi gani, kuanzia namba 1, mechi ya kwanza mpaka mechi ya 30. Na wachezaji wanajua majukumu yao kwamba kuna nia na madhumuni. Na zaidi lakini inakuja kwenye mwalimu. Najua unapokuwa mwalimu, uko na mwalimu mwenye sifa, mwenye uwezo na anaheshimika katika timu hizo, akija lazima achukue ubingwa. Lakini akija mwalimu ambaye alikuwa na nyumba haeleweki, basi inakuwa ni shida, kwa sababu hizi timu zinataka seriousness kubwa sana. Kama mwalimu ukifanya hivyo utafanikiwa, lakini bila hivyo ngumu kufanikiwa. Na nafikiri kwa saa tofauti sasa hivi iliyokuweko kipindi chetu sisi na zamani, nafikiri labda naweza nikasema kiuchezaji viwango havipishani, lakini nafikiri ni motivation ya wakati ule na wetu sisi. Pengine sijui wao motivation yao ikoje wenyewe kwa wenyewe, sababu sisi tulikuwa tunapeana mipaka baina ya defending na striking, kwamba bwana sisi tunatia goli, nyinyi hamna kutia goli. Na kama tukitia goli basi inakuwa tunadaiana, bwana mmetia goli tunakudaini kiasi fulani.
Kwa hiyo ilikuwa kuna muhamasisho fulani na sisi tukifunga huku bwana, yani ilikuwa ni kitu ambacho sisi wenyewe tuna seriousness kwamba ile tunafanya kitu ambacho kwa timu na tuna malengo. Mimi nimekaa Yanga, tumechukua ubingwa si chini ya mara 5 6. Ukiacha Tusker Cup hizo sijui na nini hizo mbali. Lakini mara 6 kasikosei. Kwa sababu ilikuwa quality ya players ilikuwa ni nzuri, wenye uwezo, alafu ilikuwa tunapata wachezaji ambao walikuwa wana sifa tu, wanakuja professional na sifa za kutosha. Unakuta mara nyingi bado mechi 10 na kwa tushachukua ubingwa. Wakati niko Yanga mimi mechi 10 bado 5 tayari ubingwa ambao tushachukua. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa tabu, nafikiri kuna mambo ambayo mengi wachezaji wanakuwa nayo wenyewe individual, pengine seriousness. Mimi nahisi ni serious, sababu ukiwa serious ukijua kama kazi yangu ni football, yani huwezi kuanguka, lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa.
Haya, katika ligi kuu ya NBC labda kiungo gani wewe anayekuvutia sana kwa sasa?
Aya. Viungo wapo wengi tu, wapo wengi. Lakini naweza nikasema kuna wachezaji wawili ambao nimeona viwango vyao wanacheza vile ambavyo mimi ninavyopenda, wananifurahisha. Kama juzi niliangalia mechi ya timu ya Taifa Stars tuliofungwa hii mbili, alinifurahisha sana Mzamiru Yassin. Very good play, active, stamina 100%, 90 minutes, effort. Sasa ile nitakuwa aitumie kwenye klabu. Yaani kama atanisikia nafikiri aifanyie kazi. Ile alichokifanya timu ya taifa last match akifanye kwenye klabu yake ili awe na namba ya kuanza, asiwe na namba ya kusub.
Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin, very good players. La pili Feisal Salum is very quality players, skills players, ana sifa zote. Kwa hiyo anatakiwa ongeze bidii. Ni wachezaji ambao wananivutia katika uchezaji, kwa sababu mwenyewe nimepita ile position yangu, lakini wananivutia katika uchezaji. They keep ball, running, passing, shooting, ni vitu ambavyo ninavyopenda, sasa wao wanavifanya hivyo vitu. Kwa hiyo kwao sasa hivi ndio naona ambao mimi kwa upande wangu.
Tukiacha upande wa viungo, labda katika nafasi nyingine, mshambuliaji
Katika ushambuliaji wapo, unajua ushambuliaji watu wengi wanaangalia ni kufunga tu, lakini wapo ambao wanatengeneza nafasi kwa kuisaidia timu zaidi wakafunga watu wengine. Sasa yule ndo mchezaji, yule ndo mchezaji, kwa sababu kuna siku inakuwa hakuna goal. Game inaweza kuwa dominate, game ikawa tough au ikawa ambayo game ambayo ni rough, inatakiwa keep mobile. Pale ndio utaona wachezaji ambao muhimu wale wanaweza kukaa na mpira kwa muda mrefu. Sasa lazima utofautishe hapo, mtu anafunga goli. Siku nyingi mtu anafunga magoli wanakuwa hapati tabu sana. Zimegongana gongana tika kuta kafunga. Anaweza mechi 6 akafunga magoli hayo ambayo hatumii nguvu. Lakini kuna watu ambao wanapata tabu wakahangaika, yule ndio anakuwa striker ambao muhimu kwenye timu. Na ni adimu sana kuwapata wale mmoja au wawili. Mmoja yeah.
kama wakina nani labda sasa hivi ambao unaona?
Mshambuliaji Dickson Ambundo ni key players, anajua jinsi gani ya kukaa na mpira, anasaidia kutengeneza nafasi kwa muda mrefu. Yaani muda wote anaweza akasaidia timu ikapatikana goli. Mayele anafunga, anaonekana, lakini ukizungumzia striking ambao anasaidia timu ni yule ambaye anatengenezea mazingira kwa wengine kufunga. Yule mtu mmoja muhimu sana kwenye timu. Wa kufunga atabakia kufunga, hiyo position nyingine yeye atafunga tu, lakini yule mtengenezaji na kutengeneza mazingira ya timu muda wote, mimi ndo ninapenda striker kama wale. Yeah.
Mashujaa vipi huko, unaendeleaje huko ligi kuu vipi?
Mashujaa tumeshukuru, tumekosa playoff, tumeishia nafasi ya 6. Unajua wamekeep vizuri wachezaji kwa sababu nilikuwa sina experience player, wachezaji ambao wa kawaida tu, lakini walikuwa wanasikiliza, wanajituma. Na nilichofelia mimi ni experience players. At least niko na experience kama 4 5, basi ingekuwa sasa hivi anazungumzwa mengine. Lakini hicho ndio ambacho nilichokikosa mimi, na katika ripoti yangu ambayo niliandika, nimewaandikia hiyo, lazima tupate experience kama 5 tukichanganya na wengine vijana ili kutengeneza timu ambayo yenye ubora zaidi, yenye utofauti wa wachezaji, ili wale wanaokuja experience wakasaidia wenzio na wao wakazidi kuinuka zaidi, kukawa kuna timu bora. Lakini tumemaliza vizuri na wenyewe wamefarijika, tumeishia kwenye pointi 40 na kitu ambazo hawajawahi kufika wao wenyewe toka timu yao ianze.
Nafasi ya sita hawajawahi kufika. Kwa hiyo wana imani kwamba msimu ujao kutakuwa kuna kitu ambacho zaidi ambacho kilichopatikana leo. Wana imani hiyo. Yeah.
Haya, labda chochote cha kuwashauri hawa wachezaji ambao sasa hivi wamepata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa, unawashauri nini?
Kwanza mimi ninachowashauri kwamba unajua lazima wajue kwanza, unapoitwa timu ya taifa, timu ya taifa sio timu ya mtu. Timu ya taifa hata mimi na wewe ni timu yetu, au sio? Kwa hiyo pale ni yeye kaitwa kwamba atuwakilishe sisi. Na akumbuke kwamba naye atatoka, atakuja wengine awakilishe. Ni kila mtu anawakilisha pale. Kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza lakini nimeondoka sasa hivi wanawakilisha wengine. Kwa hiyo lazima wacheze kwa wakati. Lazima wacheze kwa wakati. Wajue kama sasa hivi ninahitajika kwa sababu ya timu ya taifa. Kwa hiyo watumie nafasi na fursa kuonesha kwamba yeye ana sifa ya kucheza timu ya taifa. Hicho ndio ambacho ninachowashauri wachezaji, na muda wautumie vizuri wa timu ya taifa. Mimi nashukuru nimeutumia vizuri kwa muda mrefu timu ya taifa, nimekeep performance. Kwa hiyo nashukuru timu ya taifa imenisaidia, nimeenda nje kwa sababu ya muonekano wangu wa timu ya taifa, CV yangu imeongezeka nje kwa sababu muonekano wa timu ya taifa hakujulikani Yanga kule wala Simba, hamna. National team player, ukiingia Google unaniona national team nimo, unaona t-shirt zangu national team. Kwa hiyo wale wanajua kwamba Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kwa hiyo kile kimenifanya mimi zaidi nipate kuwa nikiwa nje ni nakuwa katika, yaani nadengua kwamba mimi national team players.
Labda ulitamani tena kuona kitu gani katika timu ya taifa?
Natamani nione tuna qualify kwenye mashindano Africa Cup, World Cup, ni vitu ambavyo tumepambana sisi wenyewe kwa muda mrefu mno, lakini tunafikia mwisho wa siku tunaishia katika round ya mapema kabisa, tuna out. Kwa hiyo mimi na hamu yangu nione tunafika kule ili taifa lizidi kujulikana zaidi, Tanzania kujulikana nje zaidi, kwa sababu hakuna njia ya kujulikana taifa letu zaidi kushiriki katika Africa Cup of Nations, World Cup, ndio nchi yako ambayo una promote zaidi na kupata professional player kwenda zao nje kwa sababu ya taifa.
Abdi, cha kumalizia, tunakwenda katika msimu wa usajili, ligi na kwenda kumaliza hapa dirisha kubwa. Kuna wachezaji wanatoka timu fulani kwenda timu nyingine. Sasa ikiwa kama mchezaji mkongwe lakini pia kocha, mchezaji anatakiwa aangalie kitu gani cha kwanza anapoambiwa timu fulani inakuhitaji?
Maslahi. Maslahi.
Maslahi tu.
Yeah.
Kingine?
Maslahi ndio muhimu, mengine atakuta kule kule.
Hata nafasi ya kucheza.
Ile ataangalia kule ndio itamfanya yeye kule aoneshe performance yake. Lakini kwanza maslahi.
Ni Abdi Kassim Babi huyo, umeweza kumsikia hapo anakuambia yeye kitu cha kwanza mchezaji aangalie maslahi, vitu vingine utakutana navyo huko huko. Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Mtibwa Sugar, Young Africans Sports Club, Azam FC, lakini pia sasa hivi ni kocha wa Mashujaa FC ambayo inashiriki zamani ligi daraja ya kwanza, lakini sasa hivi ni Championship. Umeweza kumsikia hapo akitupa experience ya vile ambavyo alikuwa anacheza, lakini pia ikiwa alifunga goli la kuzindua uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo sasa hivi wageni wakija kucheza hapa wanajua kabisa shughuli ya Benjamin Mkapa pale huwa inakuwa ni kubwa sana. Ni faraja kiasi gani ama ni furaha ya kiasi gani kuwa uwanja unazinduliwa, unakwenda kucheza na timu ya ugenini, halafu sasa wewe unaipeleka ama unasababisha goli na timu yako kuibuka kidedea. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Sheria Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712 337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.